Drew na Hannah walipata mshtuko walipomwona mwili wa Kami umepotea. Mtu alikuwa ameuvuta na kuuondoa. Hannah alipatwa na hofu na kujaribu kutoroka kwa kuvunja madirisha, lakini hayakuvunjika. Drew akamzuia akamwambia kuna njia nyingine kupitia chumba cha kale cha makumbusho. Wakati huo huo, Molina alihisi uwepo wa roho kwenye chumba chake, hata akamwona Kami akimtokea. Baadaye alimwambia CJ kuhusu mvulana aliyewahi kumpenda, lakini baba yao Charles aliwakataza kuwa pamoja, lakini hakuwahi kumpinga Hannah. Hilo likawafanya mapacha hao kuamini kuwa Drew na Hannah walikuwa wanawachukua nafasi yao, wakaamua kuwaondoa. Katika chumba cha makumbusho, Drew na Hannah walizungukwa na sanamu, vitu vya kale na michoro ya Charles. Drew akamweleza Hannah jinsi mama yake alivyomwonya Charles kuwa vitu hivyo vilikuwa na laana na kwamba siku moja vingemrudia. Ili asichunguzwe, Charles alijenga lifti ya siri kwa ajili ya kuviingiza ndani. Hannah alipojaribu kufungua hiyo lifti, nguvu isiyoonekana ilianza kumfinya hadi Drew alipomvuta kwa nguvu. Ghafla sanamu zote zikaelekeza nyuso kwao. Umeme ukakatika, vitu vikaanza kuanguka, na baina ya mtafaruku huo walimuona kiumbe cha roho kikitokea. Wakiwa kwenye hofu kali, walikimbilia chumba cha Charles wakisikia kugongwa kwa haraka kunakotoka nyuma ya mlango. Walipoona ghala, vault, likiwa wazi, walidhani baba yao aliingia kujificha. Walikimbilia humo, lakini wakagundua ilikuwa mtego. CJ alipiga mlango na kuufunga kutoka nje. Chumba hicho hakina hewa ya kuingia, hewa yao ingemalizika taratibu. Mpango wa CJ ulikuwa rahisi na wa kikatili: kuwaacha Drew na Hannah wafe kwa kukosa hewa. Lakini walipoanza kupumua kwa ahueni, ghafla kugongwa kulisikika kwenye ukumbi, mpigo ule ule wa baba yao. Walipoangalia, waliona kivuli cheusi nyuma yao. Molina akasogea kukichunguza, akaona nyayo zikionekana taratibu zikimjia. Kabla hajachukua hatua, nguvu isiyoonekana ikamkaba shingo, ikamuinua juu na kumvuta mbali. CJ akiwa na hofu alimfuata. Baadaye alimkuta Molin kwenye chumba chake mbele ya picha ya Kami, damu ikitiririka kutoka usoni mwa mchoro. Kutoka kwenye picha, kiumbe kibaya kikajitokeza, mfano uliopotoka wa Kami, kilimrukia Molin. CJ kwa hofu akapiga risasi, lakini kwa bahati mbaya risasi ikawapiga Molin, akaanguka na kufa papo hapo. CJ alipokimbia kumshika, mwili wake ukatawea mbele ya macho yake. Akiwa ameshtuka sana, CJ aligundua hafanyi vita na vivuli tu, anapigana na makosa yake mwenyewe. Kwa masikitiko, alikimbilia kufungua vault ili kuwaokoa Drew na Hannah ambao walikuwa karibu kupoteza fahamu kwa kukosa hewa. Walimshukuru bila kujua ndiye aliyeweka mtego huo. Akiwa na hatia nzito, akawakabidhi jukumu la kumaliza jinamizi hilo, naye akajiandaa kukabiliana na roho akiwa na risasi moja tu. Lakini roho ilikuwa mjanja. Badala ya kumshambulia moja kwa moja, ikaelekeza nguvu zake kwa Drew na Hannah. Wakalazimika kukimbia kuokoa maisha yao. Waliingia kwenye chumba kilichokuwa kimefungwa, wakagundua chumba cha siri ndani yake kikiwa na vifaa vya ibada za kichawi, vitabu vya mafumbo na maneno ya kumuita pepo. Kwa haraka, Hannah akaunganisha vipande vya fumbo. Charles alikuwa amefanya agano na nguvu za giza kuliko alivyowahi kufikiria. Wakati huo huo, roho ilimkaba CJ hadi juu ya paa la jumba. Akijiona hana matumaini, alijirusha, lakini roho ikamshika, ikabadilika kuwa chuma na ikanyonya maisha yake yote hadi kukamilika. Kadri saa ilivyokaribia masaa 6 usiku, nguvu ya pepo ilizidi kuongezeka ikiwaunda Drew na Hannah. Hatimaye waliingia kwenye chumba cha Charles na kumkabili wakitaka majibu. Charles ndipo alipoamua kufichua ukweli. Miaka mingi iliyopita, familia ya Abernathy ilikuwa tajiri sana, lakini kufika wakati wa baba yake, utajiri huo ulikuwa umefutika kutokana na ulaghai na kuporomoka kwa biashara. Ili kurudisha nguvu na utajiri, Charles alifanya makubaliano na pepo ya tamaa, Mammon. Kwa utajiri usio na mfano, pepo angekuja kuchukua roho ya Charles alipofika miaka 75, na sasa muda ulikuwa umewadia. Hapo mwanzo Charles aliridhika, lakini baada ya kufa kwa mkewe, tamaa nyingine ikazaliwa ndani yake, si ya pesa, bali ya urithi wa jina lake kudumu daima. Hivyo akafanya agano jipya, badala ya roho yake achinje watoto wake wote kama kafara ili yeye aishi. Ndiyo maana aliwakusanya watoto wote usiku huo.
Hawakuitwa kwa ajili ya sherehe, walikuja kufa kwa ajili yake. Drew aliyemwamini Charles kuliko mtu yoyote, uliumia sana kusikia hayo. Kabla hata hajachakata ukweli, Charles akatoa bastola na kumfiatulia Drew risasi moja kwa karibu. Drew akaanguka akafa papo hapo. Hana alipiga kelele kwa uchungu mkubwa na haamini alichokiona. Charles bila huruma akasema, nilikuonya uondoke kwenye nyumba hii, lakini ukaamua kubaki. Kisha akamgeukia Hana na kumlenga bastola. Hana alikimbia kwa kasi, risasi ikampita. Akitetemeka, aliona bastola aliyoiacha CJ ikiwa na risasi moja tu. Charles alipomrukia kumshambulia, hakusita. Alifyatua risasi. Risasi ikampiga, lakini muda ulikuwa umepita. Tayari ilikuwa saa 6 usiku, agano likawa limevunjika. Kwa pumzi nzito akamwangalia Hana macho yakijaa machozi na akamwambia ukweli ambao hakuwahi kuujua. Alikuwa anatarajia mtoto wa Drew, ukoo wa Abernathy hukuwa unaisha usiku huo. Drew alitaka kumwambia baba yake kama zawadi ya siku ya zaliwa, lakini hatima ikabadilika kuwa janga. Agano lilipovunjika, pepo likaja kumdai Charles. Mwili wake ukabebwa hewani na kiumbe kile, na kilipomlaa kilitoa vilio vya mauti vilivyojaza usiku mzima. Hatimaye tamaa yake ya urithi na utajiri ikamweka katika mwisho wake mwenyewe. Asubuhi ilipofika, mkuu wa salama alirejea na kufungua milango ya